Nchi hii ni yetu sote. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mimi mwenyewe katibu mkuu, hivi ninafurahia nini wewe ukirudi nyumbani kwa kushindwa kufanya kazi ya madini? Yaani kwangu mimi nanufaika na nini? Sina ambacho nanufaika nacho. Kwa hiyo nawashukuru. Sasa nataka niende moja kwa moja kwenye hoja za msingi. Ziko hoja ambazo mmezichangia nje ya risala ambayo mmeisoma. Naomba nianze na hoja ya Ngofilo. Nimepatia jina? Oh, so, samani Longina. So. Kuna mtu anaitwa Ngofilo kwenye kundi lenu mle. Lakini kuna Ngofilo pia, si ndio? Hajaja Ngofilo. Ayo anaandika sana Ngofilo. Hajaja eh? Yuko base Meitos au madini ni fahari yetu. Okay, sawa. Sasa hoja ya kwanza ambayo nataka niijibie kabla sijaenda katika jambo la msingi ambalo limetuleta hapa. Hoja ya kwanza ni ndugu yangu Longino alikuwa anataka kujua mpango wa wizara kwenye kufanya utafiti katika lithium na copper, kwa sababu kwa maelezo yake ni kwamba tumebezi sana kwenye dhahabu, lakini huku kwingine wanakosa namna ya kuendelea kwenda mbele. Sasa ndugu zanguni, kama mtakumbuka awali katika maelezo ambayo nimewahi kuyatoa ambayo nitayarudia hapa, ya kwamba nchi yetu tumefanikiwa kufanya utafiti kwa maana ya low resolution kwa 100%. Hii tumeifanya nchi nzima, na ndio maana GST huwa wanatengeneza kitabu cha kuonesha wapi kuna madini. Kile kitabu kipo kinaonyesha mkoa wa Dodoma ndio inaongoza kwa madini mengi tofauti tofauti, unakwenda Lindi. Kwa tumefanikiwa kufanya utafiti kwa maana ya low resolution kwa 100%. Lakini pia tumefanya geological mapping kwa 97%. Kinachotukwamisha hapa ni kwamba hatujafanya utafiti wa kina kwa maana ya high resolution airborne geophysical survey ya kutuambia kiwango cha madini tulionayo underneath, kwa maana ya kujua taarifa za awali hizo tunazo nchi nzima. Sasa hoja yako ilikuwa ni katika eneo hilo, na ndio ambao nataka nilijibie. Sisi tulikaa wizarani tukaona faida ambazo nchi yetu inazipata kwenye sekta ya madini. Kama katika eneo lililofanyiwa utafiti la 16% tu, utafiti wa kina nchi nzima, tumepata manufaa makubwa sana kiuchumi. Nchi yetu tumeigawa katika QDS 322 quarter degree sheets, ziko 322. QDS moja ina ukubwa wa urefu wa kilomita 54 na upana wa kilomita 54. Hivyo inatengeneza eneo la kilomita za mraba 2819 ambao ni sawasawa na ekari 720,252. Hiyo ni QDS moja. Tunazo 322 katika eneo la kilomita za mraba kwa maana ya nchi nzima 945,000. Tumeigawa yote nchi nzima. Sasa eneo lilofanyiwa utafiti wa kina ni 16% tu. Lakini kwenye 16% hii ndio mwaka jana sekta hii ya madini imeongoza kwa mchango mkubwa wa kuingiza fedha za kigeni kwa maana ya mauzo ya bidhaa nje ya nchi kupitia sekta ya madini yalikuwa ni dola bilioni 3.1 sawa na shilingi trilioni 7.
Lakini maduhuli ambayo serikali wamekusanya kupitia sekta ya madini ni shilingi bilioni 678. Lakini kupitia vituo vyetu vya ununuzi 100 na masoko 42, fedha iliyozunguka kwa maana ya biashara ya madini mpaka Machi mwaka huu ni shilingi trilioni 1 na bilioni 700. Sasa sisi tukakaa tukajiuliza, kama watu wetu bado wanachimba kwa kubahatisha, afu eneo lilofanyiwa utafiti wa kina ni hili dogo tu hivi hivi, tukifanya mara mbili mara tatu zaidi nchi hii itaenda wapi? Ndio tukaja na Vision 2030, madini ni maisha na utajiri. 2030 maana yake ni kwamba tunategemea ikifika mwaka 2030 at least tuwe tumefikia eneo la asilimia 50 ya nchi yetu kulifanyia utafiti wa kina. Kwa hiyo 2030 maana yake ni mtihani tuliojiwekea wizara wa kufikisha utafiti wa kina kutoka asilimia 16 kwenda asilimia 50 ya nchi yetu yote ya Tanzania kwa ukubwa ule uliosema. Ndio maana Vision 2030. Hiyo ndio maana yake kubwa. Tunafikiaje huko? Na ndio nataka nijibu sasa swali la ndugu yangu wengine. Tunafikiaje huko? Serikali baada ya kutangaza hii Vision 2030 tumepata wadau wengi waliojitokeza ambao asilimia kubwa walionyesha nia ya kufanya kazi na serikali. Tumeanza nao katika hatua ya awali ya majaribio. Kwa tuliwapa maeneo ya pilot. Kwa tukaanza na kurusha ndege nyuki. Tumerusha drone Dodoma, na Dodoma tulifanya makusudi. Dodoma tuna eneo ambapo tulikuwa tuna mradi wa SMMRP hapa. Kwa tuliamua kurusha eneo ambako tayari kumeshafanywa kazi ili kupima efficacy ya ile drone ambayo tunairusha. Kwa tumefanya Dodoma, tumefanya Geita, tumefanya na Kahama. Awamu ya pili tumefanya Mirerani, tumefanya Lupaso, Mtwara, tumefanya na Ruangwa, Lindi. Sasa katika budget ya mwaka wa fedha 24/25 kuongeza eneo kubwa zaidi la kulifanyia utafiti, mambo mawili makubwa tumeyafanya. La kwanza, tumetenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa maabara state of the art laboratory ya GST ambayo itajengwa hapa Dodoma, eneo la Kizota, ya kisasa yenye mitambo na vifaa vya kisasa. Tulikaa tukaulizana humu ndani, haiwezekani ninyi wachimbaji wadogo mkitaka mpate taarifa sahihi mnaipata kupitia maabara binafsi. Haijawahi kutokea hivyo duniani kote. Taarifa ya kwanza ya uhakika uipate serikalini. Taarifa ya kwanza ya uhakika uipate serikalini. Kwa tunajenga laboratory hapa. La pili, tunanunua helikopta GST na tutaifunga vifaa kwa ajili ya kuendelea na zoezi la kufanya utafiti wa kina. Kwa hiyo GST atakuwa na helikopta yake. Lakini la tatu, kwenye bajeti inayokuja tuna mradi wa kupima, kwa maana kufanya utafiti wa kina ambao tutaingia na moja kati ya makampuni kutoka Hispania ambao tutagusa kwenye zile QDS 322 tumezigawa katika block 6. Tutagusa block mbili kubwa ambazo zitaanzia kuanzia magharibi ya nchi yetu Na kuja mpaka eneo la Kigoma. Tumesema hizo ni block mbili kubwa. Katika mradi ambao tunaanza nao katika mwaka wa fedha unaokuja, tutagusa eneo la kilomita za mraba 165,942, ambayo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba inakuwa ni zaidi ya 18% ya eneo lote la nchi yetu ya Tanzania. Hivyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anakwenda kuandika historia mpya kwamba GST mwakani inafikisha miaka 100. Katika umri wote wa GST, wao wakiwa ndo kinara wa sehemu ya utafiti, eneo ambalo tumefanyia high resolution airborne geophysical survey ni 16%. Mheshimiwa Rais katika mwaka huu wa fedha kuendelea akikamilisha hilo eneo, maana atakuwa amefanya utafiti katika eneo la 18%, mbili zaidi ya 16% za GST ambazo tumefanya kwa muda wote tangu ianzishwe mwaka 1925. Sasa haya ni mapinduzi makubwa ambayo tafiti hiyo maana yake inakwenda kugusa na ulichokisema, maana yake haijalengwa aina ya commodity, ni utafiti wa eneo. Kitakachogundulika humo ndani ndo kama kuna kopa, maana hiyo belt pia ni belt pia ambayo katika taarifa za awali imeonyesha kama kuna kopa na madini mengine. Kwa hiyo inakwenda kuaddress jambo lako ambalo imekuwa kama sehemu ya kilo. Serikali sisi kwa nafasi yetu tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira haya wezeshi. Kwa kupitia utafiti huu tutakwenda kuaddress changamoto yako hiyo. Kwa hata wawekezaji ambao wanataka kukimbia, habari njema zinakuja. Hakuna mtu kukimbia hapa. Utajiri wa Tanzania tunaosema ni kupitia huu utafiti wa kina, mtakwenda kuupata ndugu zangu. Kwa niliona nianze na hilo kulijibu ili ieleweke vizuri kwamba ni sehemu ya mkakati wetu na tutaifanya. Sasa hoja zilizotuleta leo, naomba nianzie alipoishia Samamba. Ndugu zangu, msijisahau ninyi pia ni Watanzania. Ndio maana nilisema tutazungumza, tutafika mwafaka, lakini pia msijisahau kwamba ninyi pia ni Watanzania na hii nchi ni ya kwenu. Kuna baadhi ya maamuzi unaweza ukayafanya leo mkatufurahia sana hapa, mkatupigia makofi na mkatubeba kabisa, lakini mkumbuke ni Tanzania, sio ya kwangu mimi, sio ya kwako wewe, ni ya kwetu sisi sote. Kila maamuzi yanayofanyika na serikali yanakuwa yana maana pia nyuma yake. Kabla ya marekebisho ya sheria ya mwaka 2017, hoja hapo ilikuwa tunaibiwa. Ndio hoja ambayo leo hamtaki kuizungumza tena. Hoja ilikuwa tunaibiwa, kwamba madini yetu yanatoka nje ya nchi yetu, ndio ilikuwa hoja. Imetungwa sheria ya kuzuia usafirishaji wa makinikia. Lengo lake halikuwa baya, lengo lake ni tuzuie kuexport ajira nyingi na mapato mengi ya nchi yetu ya Tanzania, vinavyowezekana kufanyika ndani vifanyike, na ile faida ibaki kwa Watanzania. Ndio makusudi mazima. Hakukuwa na namna nyingine yoyote ya kulenga kundi la watu au kuwaadhibu watu. Ndio ilikuwa madhumuni ya sheria. Lakini sheria hizi tunazozitunga pia, kama haiwezi kusaidia ustawi wa jamii na maendeleo ya watu, pia na yenyewe inakuwa haiko sawa sawa. Tunaelewana hapo? Sheria in the first place ilitaka nchi inufaike, lakini pia kama watu wake hawawezi kunufaika kwa wakati huo, then lile lengo linapotea. Na ndio maana nikawaambia hapa lazima tukutane katikati. Kukaa humu ndani ya moteri hatuwezi kubadilisha sheria hata kidogo. Ni bunge peke yake ndio lina make na ku unmake the law.
Bunge peke yake. Sheria hatuwezi kuibadilisha. Sheria inavyosema hivi sasa ndivyo wao inasema. Lakini serikali tunao wajibu kupitia sera ya kuhakikisha tunaweka mazingira na miundombinu rafiki ya kuwafanya ninyi mtekeleze kwa urahisi zaidi sheria. Na lingine ambalo nataka niwakumbushe, jukumu la uwekezaji. Jukumu la uwekezaji mkiliacha serikalini moja kwa moja, pia hatutendi haki na tunakosea. Sio jukumu la serikali 100%. Mimi kazi yangu ni kupitia TIC kuleta vivutio vya kikodi, watu waje wawekeze. Hiyo ndio kazi ya serikali ambayo of course tunaifanya. Lakini mkiacha jukumu la kujenga facility na mkajifichia huko nyuma kwamba ni jukumu la serikali, hatuwezi kwenda. Lazima tukubaliane. Serikali ina sehemu ya kufanya kwake, lakini na ninyi pia wadau kwenye sehemu hiyo mna sehemu yenu ya kufanya. Leo mmeniletea hapa kwenye risala, mnaomba niongeze miaka 10. Mimi nataka tuzungumze katika hali ya kawaida kabisa. Kutoka mwaka 2017 mpaka leo ni miaka 7 imepita. Yaani tafsiri unaniambia niifanye hii kitu kwa miaka 17. This is not right. Naomba tukubaliane katika hilo. Hii sio sawa sawa na ombi lenu sijalikubali. Hii sio sawa sawa hata kidogo. Hatuwezi kuipeleka miaka 17. Ndio toto hiyo, toto ni miaka 17. Mnaniambia nirudi tena mwaka 2034 kwa waziri atakayekuwepo ndo aje aangalie hili jambo. Hiyo sio sawa sawa. Tuna kazi ya mimi na ninyi ya kufanya. Nilikuwa naongea na katibu mkuu hapa. Mimi nimechukua mawazo yenu na ushauri wenu kwa umakini mkubwa sana. Kuna sehemu naiona kwa nafasi yangu kama waziri, kuna role natakiwa ni play kusaidia. Kuna kazi ambayo natakiwa niifanye ya kusaidia. Na kazi yenyewe bahati nzuri Mungu si Athmani, nilianza kabla hata kukutana na ninyi. Na hivi sasa baada ya kusikiliza hoja za leo, kwa sababu hapa kinachogomba hapa ni vitu viwili tu. Ni katazo lililotoka, actually sio katazo, yale masharti mapya yaliyotoka vis-a-vis mzigo mlionao hivi sasa, ambao mwisho wa siku hata nikiamua kukuzuia mimi sinufaiki, wewe unadidimia zaidi, maisha yanakuwa magumu zaidi kwa Mtanzania. Ndio hoja tulionayo hapa. Hapa tuna hoja ya masharti mapya yaliyotolewa kwenye tangazo la tume. Sasa tukubaliane, mfumo ambao tunatumia ni huu hapa. Sioni medium term strategy, lakini naziona short term na long term, ndio ambazo naziona hapa katikati. Short term ambayo tulizungumza hapa leo ni wewe usiathirike, biashara iendelee. Yaani mimi niangalie kwenye kanuni zangu huku, kwenye sheria zangu na mwongozo wangu, nisikuathiri wewe leo. Biashara iendelee. Long term hatuwezi kukwepa kuongeza thamani madini yetu hapa nchini, hatuwezi kukwepa. Tunakubaliana? Kwa maelezo aliyotoa Samamba, kuna siku sisi tunasimamia sera, makaburi yetu yatachapwa viboko na watakaokuja huko. Katoa mfano mdogo tu. Fikirieni leo zile tailings zile. Hivi marudio ingekuwepo leo kwenye dhahabu? Mzee Gwamaka, marudio asingekuwepo leo. Ndugu zangu, lakini pia mjiulize kwa nini watu hawataki kuja kuongezea thamani hapa nchini Tanzania? Kuna faida inapatikana mnapopeleka huo mzigo kwa wingi huko. Kuna faida ambayo Mtanzania aliyeko na njilinji haipati, lakini wewe mhela unaipata, kwa sababu ndio biashara yako. Na ndio hoja ilikuwa Samamba hapa.
Sababu tumekuwa kwamba wote hii nchi ni ya kwetu sisi sote. Yaani kuna faida ambayo wewe utaipata kwa maamuzi ya sasa, lakini kuna Mtanzania mwingine haipati. Unapopeleka mzigo wote huo China na nchi zingine, kinachobaki kule sio cha Mtanzania tena. Na ndio maana kwenye bajeti yangu tarehe 30 mtanisikia kuna maneno magumu nitakwenda kuyasema ya kuhusiana na sekta hii. Vinginevyo hatuwezi kwenda ya kwenye eneo la uongezaji thamani. Nigeria, waziri wa Nigeria wa madini juzi katangaza kwa mwekezaji yoyote wa critical minerals, kama uongezi thamani waachie madini yao. Ndio statement hiyo, kwa sababu haina maana ndugu zanguni, haina maana. Yaani katika mazingira ya dunia ya leo tunasafirisha makinikia kuyapeleka nje ya nchi katika dunia ya leo, na ndio maana ilikuja ile mabadiliko ya sheria mwaka 2017. Waliofanya hivyo waliona mbali, haingii akilini, haingii akilini hata kidogo. Tuna namna ya kufanya hapa katikati. Sasa short term kama nilivyosema ni kuona namna ambako biashara itaendelea kupitia taratibu zetu za hapa ndani, tusiathiri kwa kiwango kikubwa. Sasa kabla sijajibu la short term, naomba nianze kujibu la long term. Maki short term ndio ambao mnasubiri sana kuisikia kwa hamu. Naomba nianze kwenye long term. La muda mrefu lazima sisi kama serikali pamoja na ninyi mwenyekiti tuko tayari kushirikiana kwa pamoja. Tuone namna ya kuweza kusaidia uongezaji wa thamani hapa nchini. Mnao wawekezaji mnaowajua ambao wako tayari. Mimi kwangu hili ni tatizo. Ukiniletea mtu wa namna hiyo, maana yake nitakwenda mbele mimi mwenyewe kuhakikisha investment yake inakamilika hapa nchini, kwa sababu inatibu mambo mengi ya wachimbaji wadogo. Nataka nifungue milango kwenu, mtu yoyote ambaye atasaidia katika jambo hili, milango yangu iko wazi. Najua mna wawekezaji wengi wanapata vikwazo vingi, wewe niletee mimi moja kwa moja kwangu. Mimi nimeshakutana na kampuni mbili kwa nafasi yangu, nimewaconvince na ni wakubwa, nimewatoa Zambia, wanafanya kopa Zambia, tuko nao katika mazungumzo ya awali. Niliona hilo hitaji na nikawaambia kwamba mje mfanye na Tanzania. Kwa katika long term ni swala la kuhimiza uongezaji thamani madini nchini Tanzania kupitia serikali na kupitia ninyi wadau, lakini msiliache likawa jukumu la serikali peke yake. Haiwezi kuwa jukumu la serikali peke yake. Kwa hiyo sisi tumeanza kwa nafasi yetu. Kente pale nimemsikia investment yao, nimemsikia pale rafiki yangu investor wa kutoka China na jambo lake la Kibaha, lakini pia nimeshatoa leseni mimi kwa kampuni ya Tembo Nickel ambao wanakwenda kujenga pale kwenye Buzwagi Special Economic Zone kiwanda cha dola milioni 500, na leseni nimeshatoa, wanaendelea na harakati za maandalizi ya ujenzi wa kiwanda pale. Kwa ndani ya muda mfupi ujao tutaanza kupata mwanga wa swala hili. Nakubaliana na Dr. Gwamaka alichokisema, tunapata changamoto kwenye dhahabu ya Chunya, dhahabu ya Katavi. Yuko sahihi. Sasa hauwezi kumhukumu leo moja kwa moja bila hata kumsikiliza na kuconsider hoja zake, kwa sababu kakutana na mwamba ambao hausapoti teknolojia alionayo na ndio sehemu yake ya uchimbaji. Sisi kama serikali jukumu letu ni kukwamua katika mazingira hayo na sio kumfanya aende chini zaidi. Na ndio maana tumekutana siku ya leo hapa, tumejadiliana, tumeshauriana na tunapata mwafaka.
Kwa katika long term ni kwamba tunaendelea kuhimiza kuingiza viwanda na kushawishi wawekezaji, tukiwa tunasubiri uwekezaji mkubwa wa Kahama ambao utajibu matatizo yetu mengi, lakini pia na kina Kent ambao wamesema. Short term, nikiwa namalizia. Short term ya kwanza, London Metal Exchange, Shanghai Metal Market. Samamba, natoa nafasi kwa nafasi yangu ya waziri wa madini. Hoja yako nimeelewa vizuri sana. Nimeelewa vizuri sana. Lakini tafuteni namna, endelea kuengage hao wenzetu, mtafute namna nzuri ambayo pia ita mitigate kidogo athari kwa mchimbaji mdogo, pamoja na kwamba mnakwenda katika maximum, lakini angalieni namna nzuri, kwa sababu nilikaa nao wakanipigia hesabu ile, akienda kwenye LME kama mzigo unaenda China, amepoteza kwa asilimia kubwa kabisa, anachobaki nacho ni kidogo sana, hawezi kujaza hata container inayofuata. Ndio ukweli kwa hoja ambazo nilizisikia. Sasa mimi katika hili tusicompromise hoja yako kwa asilimia 100, lakini hebu mkae muangalie calculations zile, kama zinaweza kuwafikisha sehemu, basi nao kama mmefanya katika sehemu nyingine mmefanya discount kule, tuone pia na wenyewe at least wao wana uwezo wa kusurvive ndani ya biashara kuliko kuwapoteza kabisa asilimia 100. Kwa hili namwachia mtendaji wa tume, mtakaa muangalie namna nzuri ya kukutana katikati. Kipindi cha mpito, kipindi cha mpito. Na simu zimewekwa chini waliokuwa na chat. Kipindi cha mpito tunakubaliana ya kwamba siku ya leo natoa maelekezo ya kuongezwa kipindi cha mpito cha mwaka mmoja kwanza. Kipindi cha mpito cha mwaka mmoja, na ndani ya siku 14 tume mmetoa utaratibu wa namna ya usafirishaji wa mizigo hiyo. Nimesema hivyo kwa sababu tunazo jitihada ambazo zinaendelea hapa. Siwezi kurudi katika kipindi cha mpito cha miaka 10 leo katika mazingira ya dunia ya leo. Kwa kipindi cha mpito tunakitoa cha muda wa mwaka mmoja kwanza, wakati hizi taratibu zingine tunaendelea nazo kwa ushirikiano wa pamoja. Hivyo ili kunusuru biashara ya wachimbaji na wafanyabiashara walioko hapa, kutengenezeni utaratibu ndani ya siku 14, mweke utaratibu sawa sawa, waanze kusafirisha mizigo yao ili wasile hasara, na baadaye tunaendelea katika nafasi yetu sisi kama serikali kuona namna gani tutaendelea kuaddress changamoto. Lakini kwa hivi sasa siwezi kwenda zaidi ya kipindi hicho. Kipindi ni cha mwaka mmoja kwanza, alafu mtakuwa na taratibu hizo zingine, na mwisho wa siku basi kama kuna hoja zingine za kufanyika zitafanyika, lakini kwa hivi sasa siwezi kurefusha muda zaidi ya kile ambacho nimekisema kwa maana ya maombi yenu, isipokuwa nguvu kubwa hivi sasa kama serikali imeelewa tunakwamia wapi sisi na ninyi, lazima